It was on the 2nd of September.
September 2019.
7:30. I think I'll never forget that in the rest of my life.
Dickson Njeru anaikumbuka vizuri siku hiyo, siku ambayo aliponea chupu chupu, lakini matukio ya baada ya kupigwa risasi yanayasikia tu kama hadithi au riwaya. Alikuwa anatoka kazini mtaani South B alikokuwa na duka la vyombo vya elektroniki kuelekea nyumbani kwake mtaani Ruiru kama kawaida.
Alikuwa na boda yake.
Na alipenda kutumia pikipiki kama mbinu yake ya usafiri. Lakini kabla ya kuondoka, swahiba wake wa eneo hilo la South B akamuomba Dickson ambebe jamaa mmoja kwa pikipiki yake. Alikubali, lakini aliyemdhania ndiye ikawa siye.
Little did I know niko nimebeba mwizi bwana. Kijana, na then alikuwa amejihamu, sikuwa najua. Barabara inaenda side ya Muthurwa chini. So jamaa anataka niambie niingie side ya chini, but mimi sikuwa nataka, nikamwambia bro ya Joe. Naambia sasa buda, akawa ni hivyo, kama ni bike unataka, si uchukue tu bike tena, lakini uniache nikiwa mzima. Na nikazima. Okay, nilishikia tu cocking, but siwezi kuambia nilishutiwa wapi.
He was in theater and they would just tell me he's okay, he's okay. I told them okay. Now when he was taken to ICU, settled and all that, but he was on the machine.
Hospitalini dadake Dickson Njeru alikuwa naye kuanzia mwanzo, huku madaktari wakiongozwa na Profesa Nimrod Mwang'ombe wakifanya kila juhudi kuokoa maisha ya Dickson.
This is a risky type of surgery where most people who are shot to the head really do not survive. Kwa hivyo we had to move very fast and we had to put our best leg forward.
Na Dickson anawarai vijana kujihusisha na shughuli halali za kuchimba riziki kwa kuwa njia za mkato ni hatari. Ni katika eneo hili la Muthurwa kwenye barabara ya Lusaka ambapo maisha ya Njeru nusura yafikia kikomo. Lakini mwaka mmoja unusu baadaye anasema kwamba Mungu si Athumani na kwamba hana kinyongo na yeyote. Steve Shitera, runinga ya Citizen, mtaani Kasarani, kaunti ya Nairobi.